Watu wanafikiri kwamba umeme ni wanaume tu wanasoma, lakini tunafundisha wanafunzi wa jinsia zote, wa kike, wa kiume, wote wanasoma. Mwanafunzi Christina amefika hapa, nahisi alikuwa anaogopa ogopa kwamba hataweza, lakini sasa hivi anaweza. Ni fundi mzuri, anafanya mambo yake vizuri kabisa. Kwa hiyo wanawake wote msiogope kwamba umeme ni mgumu, hatuwezi kufanya. Hapana. Tena wanawake ndio wanafanya vizuri kuliko wanaume, kwa sababu wanawake hawana mambo mengi, huwa wakikaa wakitulia wanafanya kazi zao vizuri kabisa. Karibuni sana, mnaweza mkaingia mkaona mwanafunzi Christina jinsi anavyofanya kazi zake. Sasa hivi ni fundi mzuri, anafunga mpaka stata za mota. Karibuni. Funga funga. Huyu ndo Christina ambaye alikuja juzi, lakini sasa hivi ni fundi mzuri, anafunga stata za mota. Hapa anatufungia stata aina ya Star Delta ambayo tunaendesha mtaani, tunafunga mashine za kusaga, lakini sasa hivi ni fundi maarufu kabisa. Kwa hiyo mimi ninachoshauri jamii, waleteni watoto wa kike wasome. Unajua zamani walikuwa wanaweka watoto wa kike ndani wakisema hawawezi, lakini sasa hivi watoto wa kike wanaweza. Mfano mzuri ni huyu mwanafunzi wetu Christina.
Nakumbuka ilikuwa ni mwaka huu kuanzia ule mwezi wa tatu, taasisi yetu ya TAWAH ilituletea fomu kwa ajili ya maombi ya kujiunga katika chuo cha VETA, na mimi nikawa ni mmojawapo wa kuapply, na namshukuru Mungu kwa sababu baada ya kuomba majibu tumeweza kupata na nimeweza kupata hiyo nafasi ya kuwa mwanafunzi wa VETA hapa Chang'ombe. Kwa hapa chuoni najifunza masomo ya umeme. Kwa kweli najisikia vizuri sana ninaposoma somo hili la umeme kwa sababu ni kitu ambacho ninakipenda sana toka awali. Kwa mlango huu wa taasisi ya TAWAH. Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa ajili ya TAWAH kwa sababu naamini kwamba wamenitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine.